Mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile Mzuzuri amesema kilimo cha Tanzania hakitaweza kufanya vizuri kama serikali isipowekeza katika kufanya tafiti mbalimbali za mbegu. Amesema miche na mbegu nyingi zinazotumiwa na wakulima ni za siku nyingi, jambo linalopelekea wakulima kulima mazao heka nyingi lakini wanapata mazao machache.
Ukipeleka hela kwenye kilimo, mambo yako yote, mpango wa maendeleo utafanikiwa kwa 200%. Ukikaa na Mheshimiwa Waziri, maono alokuwa nayo kwa sekta hii, wizara yake ni makubwa, lakini hana fedha, atafanya nini? Hakuna mpango mkakati wa kutuvusha kutupeleka huko. Na yote Mheshimiwa Waziri, sio kosa lake, huna utafiti. Utaproject vipi? Utapangaje mipango yako vizuri kama hujafanya utafiti? Lakini pamoja na yote, niwaambieni, dunia nzima kati ya watafiti wanaoheshimika ni Tanzania. Tanzania hii Kigoma, Watanzania walifanya utafiti wa mbegu ya michikichi ambayo Malaysia ndo wanatumia. Umuhimu wa utafiti naomba niwaambieni leo hii, mjiulize kwenye uvuvi ziwa Victoria, sisi ndio wenye sehemu kubwa, lakini ukienda kwenye statistics za dunia, Uganda imetupita, yenyewe ni ya 6 katika uvuvi wa ziwa Victoria, sisi ni wa 8. Kwa nini? Tuweke azimio kwamba serikali ihakikishe kila mkulima anapata mbegu bora. Wakulima wetu wamekuwa wanatumia nafaka. Nendeni mkasome muone tofauti ya seed and grain, tofauti ya mbegu na nafaka. Mkulima analima eka yake moja, akivuna mahindi yale yale aliyovuna anahifadhi, anaifanya mbegu. Sio mbegu, atajikuta alivuna mawili, atabaki na moja. Mheshimiwa Lisale kauliza kuhusu shamba kubwa, twende Chubi kwa Mheshimiwa Kijaji ukaone shamba kubwa za hizo eka unazosema. Na mwekezaji ujifunze. Tembea, no research no right to speak. Mimi naongea kwa sababu niko field, najua raha ya kilimo, najua machungu ya kilimo, najua mafanikio, na najua tukiweka nguvu kidogo tutafika mbali. Nataka sana vijana, vijana wanataka ready market, wanataka mitaji. Hatuna sehemu ya kuwapeleka zaidi ya kilimo. Tuwekeze jamani. Leo hii haiwezekani. Nchi ya Egypt ina River Nile peke yake. River Nile, source ya River Nile ni Lake Victoria, lakini kale kanaili kanatokana na Victoria, wanakatumia, wanafanikiwa vibaya mno. Sisi wenye ziwa Victoria, sisi wenye Ruvu na mamito kibao tuongee, kwa nini tunashindwa kutumia hizi fursa?